King'amuzi itaenda kunini?
Nipe ngamuzi nyumbani kwangu. Yani anaamua.
Mm.
Na hapo mke wake ndo anapiga simu, uko wapi mpaka saa hizi, tena kwa ukali.
Tena mwanamke akishagundua mwanamume anampenda huwa anatafuta sifa.
Mm.
Ehe, anamburuza.
Wanawake tuna sifa.
Mm.
Akishagundua kwamba mimi mume wangu ananipenda sana, anasubiri wamejaa wapangaji wenzie, anaanza kucharuka tena pale kama jimbwa la kizungu.
Mm.
Anaanza kupiga hizo simu
Mm.
Eh.
za kumfokea mwanamume mpaka sasa ndo kama ndo ndugu wa mwanamume yuko pale, mpaka mnajisikia vibaya.
Na kwa sababu yule mwanaume anakuwa amependa,
Mm.
Amefanya vile
na lazima atekeleze. Lazima afanye. Yaani kwa kila analotaka kufanya, anaweza akamwambia mke wake, mimi nataka nitumie mama hela ya matumizi.
Mm.
Niachie mimi nitamtumia kesho. Ile hela mwanaume anachukua, anampa mkewe, amtumie nani mkwewe.
Mm. Mm.
Wakati mwanaume tunaweza ukachukua hela yako ukamtumia mama yako. Muda mwingine hata mke wako usimwambie, lakini kwa aliyependa
Mm.
aweze kufanya bila kumwambia.
anahisi kama akijua atakasirika.
Anakuwa zuzu yani.
Ehe. Kwa hiyo ndo wale watu wanakimbilia kwa limbwata, hamna cha limbwata, hamna cha nini. Ndio mapenzi yalozidi. Na mwanamke na hivyo hivyo naye akipenda.
Mm. Ehe, nipe hapo kwa mwanamke hapo.
Na mwanamke naye akipenda na kwa hivyo hivyo.
Eh.
Yaani kila kitu mpaka amshirikishe mumewe. Hata masuala ya nyumbani kwao. Labda mama unakuta mama akamwambia kitu cha siri tu, mwanangu, ujue wanaume sio waaminifu.
Mm. Mm.
Kuishi na mwanaume hivi na hivi, anatoa anampeleka mumewe.
Mm.
Yaani mume wangu usikaamini nini? Si ilikuwa kwa mama. Ehe, ikawaje?
Mm.
Ndio hivyo tena niambia jitahidi si kuishi vizuri na wewe si nini, nikamshangaa mama. Achana naye. Niliachana naye. Wewe mama, siku napenda kukwambia maneno kama hayo. Wakati kile kitu ambacho mlikaa tu na mama yako labda cha asili
Mm.
Mm.
mkaongea.
Mzazi kama mzazi lazima ajadili na mwanae.
Mzazi kama mzazi kaamua kukupa nasaha mtoto wake. Unajua sisi mama zetu wana tabia, mama lazima, yani hata kama mama yangu mimi anakaa mbali, lakini lazima kwa mwezi au kwa wiki mbili lazima mama ananipigiaga simu, tunakaa tunaongea, mwanangu vipi, unaendeleaje, umefikia wapi mama.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaongea, ndio sasa mimi ndio natoa yale yote kwa bebi.
Mm. Na hapo ndo utakuwa umependa zaidi sasa.
Yani unaona kama pia ulipokuwa unasema amekusikia. Kwa sasa kuliko aniulize bwana tu niseme ili nisiharibu. Huyo naye kapenda kupitiliza mwanamke.
Mm. Mm.
Ndio yale mwanaume kamtongoza njiani, analibeba zima zima kwa mumewe.
Mm. Mm. Mm.
Mume wangu, niwezi kuamini, nimepita hapo fulani, kanitongoza kaniambia hivi na hivi, nakwambia namba za simu kanipa, sina nini. Sasa wewe unafikiri wewe uzima? Wewe unafikiri mwanamke kwa siku unatongozwa na wanaume wangapi?
Umeona, utamwambia mumeo wangapi?
Utamwambia utaweza wewe, lakini ile yenyewe linaenda kusema.
Nilishuhudia hiyo moja.
Anaenda kusema.
Ana tena anasema anaenda kusema tu hivi hivi, anatoka pale analia. Anaenda kwa mumewe anasema, anamchukua kule, twende ukamwone mtu mwenyewe anamleta.
Ndio. Sasa yule ndo alopenda kupitiliza mwanamke pia. Kwa sababu wewe mwanamke kwa siku unaweza ukatongozwa na wanaume kibao.
Mm.
Sasa kile anayekutongoza utaenda kumfuata ukamwambie mumeo.
Mm.
Muda mwingine gengeni tu nje. Na utaenda kufuata mume mpeleke gengeni nje.
Mm. Mm. Mara kwenye
Na
Utakuwa msalimiani na watu.
daladala.
ndio maana tukasema kwamba wanaume sidhania kama wote wanakutongoza wanakupenda. Yaani wanaume si wanakutamani na kumjaribu, ana ngoja nimjaribu tu, anaongea tu vizuri. Kwa hiyo utalibeba basi yule kanitongoza, kumbe mwanzo alikuwa na hata wazo na wewe.
Mm.
Mpango hana, na ukimkubalia sio kwamba anakuacha.
Yaani wewe mradi tu
Mm.
Yaani
Anapita na wewe.
Ai.
ukimkubalia hana ndo anapita na wewe, lakini kwamba wanaume kawaida yenu kujaribu
Sio kwamba hapa yani anakutania, anakujaribu, lakini usifikirie kwamba ukimwambia sawa
Mm.
Ndo atakataa.
Mm.
wewe ndo atakuacha. Hakuachi. Mwanamke inahitaji, yani unatakiwa tu wewe uwe na misimamo yako mwenyewe kwamba hiki ndio, hiki hapana.
Mm.
Lakini kwa wanaume wao ni kawaida.
Sasa we mwanamke umeshampenda sana mwanaume, umemzidi upendo, au mwanaume ameshakupenda sana wewe, amekuzidi upendo, zinaweza pia zikasababisha ngumi eh?
Sasa ndio wivu unazidi.
Sasa kupenda sana, ukipenda sana si ndio matokeo yake yanakuja wivu pale.
Eh,
Kwa sababu wewe unampenda sana, alafu mwenzio hana mapenzi na wewe.
eh, eh.
Kwa hiyo yeye mwenzio anaona sawa tu analolifanya. Wewe kutoka unampenda lazima utajisikia vibaya.
Mm.
Sasa la mle, yani sababu si unampenda sana, mle ndani labda wapangaji wenzio wakimsalimia tu wewe tayari.
Mm. Mm.
Ulikuwa unaongea naye nini?
Mm.
Ndio nini unapenda sana.
Mm.
Yaani unapenda mpaka unapitiliza, yaani una amani kabisa.
Una amani.
Alafu kuna mtu anajikosesha mwenyewe amani.
Yaani akirudi tu kimewaka.
Yaani unajikosesha mwenyewe, unakuta hata wazo hilo yeye hana. Lakini ukimkuta tu ehe, imekuwaje? Yaani tayari unajikosesha amani. Unakosa hata furaha sasa, hata kula unakuwa tena huna hamu.
Unakonda bure.
Yaani mwili wako afya yako inakuwa ipo ipo tu.
Mtu anayependa kupitiliza kumzidi mwenzake anakuwa na matatizo.
Yaani anakuwa na matatizo mengi sana. Yaani anakosa amani.
Siku moja nishamwona jamaa Asnati kakujwa barabarani. Yule jamaa alikuwa amesimama tu na mdada sio anazungumza naye, hamtongoza nini, amezungumza naye tu. Sasa hivi yule dada katokea huko alipotokea kamshika hapa. Tu nini? Tu kamshika. Watu wamekaa wanashangaa, kamburuza anapeleka nyumbani, anapeleka nyumbani mumewe. Yaani alokuja huyo, yaani huyo mke kaja kumshika mumewe, kamshika tai, kamkamata hapa, anampeleka nyumbani.
Sasa nikwambie bwana, sasa kule sio kupenda sana.
Mm. Mm.
Huyo anamuweza mumewe.
Kule sasa ndo anakosema she ile
Mm.
Nyota
nyota sasa.
Nyota ile.
ile.
Eh.
Hamna, alafu mtu anayekupenda kwanza anakuogopa.
Sasa kwamba kwa sababu mtu anayekupenda hawezi kukukunja mbele za watu.
Hapo nakuheshimu pia.
Anakuheshimu. Unaweza ukarudi saa 6 na akaa ukamkuta analia tu.
Kaka analia yeye. Mtu anayekupenda kuzalilisha.
Mbona mume wangu umechelewa?
Mm.
Wewe unamkuta mtu barabarani, hiyo nyota ime
Kazidi wa nyota.
Huko sio kupenda. Yaani kwanza mtu anayependa hataki kumuuzi yule anayempenda.
Hii mada Sheikh Katoto inagusa.
Kwa sababu anaona kwamba yule kama anavyosema akimkunja yule si atakasirika.
Na atagombana naye.
Sasa yeye anakati anampenda, hawezi kufanya hivyo.
Anaona atamkera.
Mtu anayependa hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Mtu anayependa mara nyingi anakuwa mnyonge.
Mm.
Anakuwa mpole. Yaani hata kama kuuliza kwake anauliza ndio kwa nini umefanya hivi, lakini kwa ile tu hisia ile.
Lakini huko anaogopa.
Lakini mtu ukimkuta anamuuliza mtu nakwambia kwa mashuti, kwa mateke, hamna mapenzi hapo.
Mm.
Hapo kazidiwa.
Nyota.
Huyo kazidiwa huyo.
Nini madhara sasa? Madhara ya kupenda zaidi.
Madhara kupenda zaidi kama tulivyokuambia, maradhi.
Mm.
Unaweza sababu ukishapenda sana zaidi unaweza ukapata hata maradhi. Sababu unajua kupenda sana sio kunakuja na wivu.
Mm.
Wivu ni ugonjwa, utapata maradhi. Sababu unapenda sana mtu yani mpaka leo na unaweza kupata hata ugonjwa wa moyo.
Yaani
Kuna wengine wanashikwa na pressure.
umempigia mtu simu hajapokea, muda mwingine alikuwa yuko busy tu na kazi zake. Lakini wewe tayari ushapandisha pressure. Kwa nini hujapokea simu zangu? Umejibu, umetuma message, muda mwingine labda sehemu ambayo alipo hawezi kukujibu.
Labda kama wewe sisi hapa tuko ofisini hapa huwezi kujibu.
Hasa hapa ukinitumia message mimi nakujibu vipi? Siwezi kukujibu. Ukipiga simu mimi najibu, napokeaje?
Mm.
Sasa huko alipo huko Bwana Hasani shughuli.
Mm. Shughuli tayari.
Umeona?
Mm.
Hayo pia ni matatizo. Tayari anajitafutia pressure.
Na anajua kabisa kama wewe umeenda kazini, uko kazini.
Lakini tayari hiyo kazi yenyewe haya anatamani kama angenifunga nini, nini ile.
Kamba. Detector ile anajua sasa unafanya nini.
Yani hapa angekuwa anaangalia Sinati sasa hivi anafanya hivi.
GPS.
GPS. Kwa hiyo kupenda sana jamani, kiukweli kabisa sio vizuri.
Mm.
Tujitahidi kujicontrol hata kama unampenda mtu, jitahidi kujicontrol kwa ajili ya afya yako.
Mm. Lakini mapenzi si ni kitu ambacho kinatokea tu chenyewe, yani huwezi.
Kinatokea chenyewe, lakini usifanye kile kitu mpaka ule mtu akajua wewe unampenda sana. Itakuletea madhara. Halafu sasa kawaida ya binadamu wote, mwanamke na mwanaume, mmoja tu akigundua kwamba huyu ananipenda sana, basi anakufinyanga kama chapati.
Mm.
Sana.
Yaani yoyote, awe mwanamke awe mwanaume, akigundua tu huyu mwenzangu amezidiwa, haendi sawa na wewe. Unajua kuna mwingine akigundua anaona huyu ananipenda, ngoja niende naye sawa.
Na mimi nijipeleke hivyo hivyo.
Mm.
Nijishushe niwe kama, hata kama simpenda, lakini nijitahidi kujicontrol. Sasa binadamu walivyo, wakigundua tu wewe unampenda sana, hai nakukanda kama ngano.
Mm. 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 Wapo watu ambao washae kujiua kwa sababu ya kupenda sana.
Mtu anajinyonga kwa sababu mtu anafikiria, anafikiria, mwisho wake anaona ngoja tu mimi nijiue bwana. Mwingine kasha,
Yaani anaona kwamba mwenyewe anaona kama ndio suluhisho kwamba nakupenda sio nipende basi bora mimi niondoke tu
Yaani mimi nakupenda sana alafu wewe unanifanyia michongo gani?
Mungu
duniani.
Eh.
anusuru kumpenda mtu mpaka kujiua,
Unaona?
Eh.
asubiri sana.
Ngoja nikapumzike, nakwambia ngoja nikapumzike.
We hiyo haipo aisee.
Kuliko kuangalia mimi nampenda kama nini? Yeye hanijali, hanifanyeje? Hasa subiri, ngoja nijiue nikapumzike. Anasema ndo
Hapana. Kwa kweli huo uongo. Kumpenda mtu mpaka nichukue sui sumu sui kamba sui nini?
Mm.
Hiyo haiwezi kuja.
Lakini kuna watu pia wanapenda sana, wanampenda mpenzi wake au mkewe anampenda sana, anampenda zaidi mpaka kiasi kwamba anakuwa na familia yake pia haijali.
Hao wapo.
Eh.
Si ndio niloongea kwamba hadi yani kila kitu anaenda kumshirikisha.
Yaani hata kama kitu mmeongea, kwa mfano wewe umeongea labda na yani labda kaka yako ndo kapenda sana. Labda wewe mdogo wake mmekaa mnapiga story, bwana blaza, mdogo wangu bwana, tumepanga maisha. Wawili sijui muda mwingine familia mnakaa, mnaongea mawili matatu mnapanga. Mwenzako anatoa yote. Kwa mke nilikaa leo na mdogo wangu. Eti kanishauri. Basi mmeitikiana vizuri.
Anaweka neno eti. Eti kanishauri.
Yaani unajua mtu
Sasa ukishaona
Bwege kweli yule.
wangu,
eti. Sasa ukiona kaneno eti tu.
Ana akili yule.
Yule
Yani mimi unajua nilikuwa namsikiliza tu lakini muda mwingine kwa nataka nimweke kofi.
Mm. Mm.
Nikasema basi, alikuwa anasemaje? Ndio hivyo bwana.
Mm.
Anatoa asili zenyewe zote.
Eti anaambia wewe hoja tulia, eti wewe una wanaume wengi. Mimi namwangalia tu yule.
Eti anaambia eti yule kuna mshikaji fulani eti alikuwaga mtu wako zamani.
Eh, eh, eh.
Yule dogo anazingua kweli. Yanahusu.
sio zamani, umesikia wasiwasi, sio zamani.
Mwanaume kifua huna.
Siasa sasa kwa mfano wewe ndo mwanamke au mwanamume anapenda sana.
Mm.
Yule ana upendo. Siasa kweli ana mchepuko.
Mm.
Ndugu yake au rafiki yake wa karibu akaona. Akaenda kumwambia bwana ndugu yako bwana, ndugu yangu bwana.
Mm.
Mpenzi wako bwana nimemuona hivi hivi hivi. Atanyamaza, akitoka pale atamwita yule kweli yani hafai, sio kama atamsupport.
Mm.
Akitoka pale anaenda kwa ule mlengo.
Mm.
Mpenzi wangu nikwambie, yani ndugu yangu eti kaniambiaje?
Mm.
Yani wewe eti, yani wewe eti anaenda na kaneno eti wewe una bwana mwingine sio nini?
Mm. Eti.
Mimi nimemwangalia
Bwege kweli yule.
Yaani anamaanisha kwamba sio kweli.
yani sio kweli, anaanza kukataa yeye mwenyewe.
Yule fitna yule, yule fitna yule.
Yule fitna yule.
Eh.
Yule hapendi maendeleo yetu yule, anataka atugombanishe.
Mm.
Kumbe mzee akamwambia la kweli, sasa unampenda sana.
Mm. Eh. Mm.
Unaona huyu nikimwambia nitamuuza.
Madhara ya kupenda hayo.
Matatizo makubwa.
Mm.
Matatizo makubwa. Watu wanakauka, mtu kakauka nuru inapotea kipaka mafuta hatakati. Mtu mkuta kakauka ndani kuna kila kitu, asubuhi akiamka misosi yote ipo, lakini kakaa utafikiri mbwa mzee.
Anenepi ndani nyama zimejaa kwenye mafriji. Ndio maana kuna watu wanasema wivu.
Mapenzi yanamtesa muda wote.
Unajua ukipenda sana, ukimpenda zaidi mwenzako kuliko anavyokupenda wewe, lazima kuwe na wivu. Na wivu wanasema wivu ni kidonda, gonjwa
Ndio maana nikasemaje, hamna mtu ambaye anakataza kupenda, kwa sababu kupenda kunakuja tu kwenyewe unajua.
automatically.
Yaani kuna muda ujisikii kweli kumpenda mtu, lakini unajikuta umempenda mpaka unajiuliza, hivi ngoja.
Eh. Mm.
Hivi huyu kweli mimi wa kumpenda huyu?
Kani ilikuwaje kuwaje? Mm. Kani
Hata mwenyewe nakaa jiuliza, mbona mimi nilikuwa sina hata hisia naye?
afu kaka au nimelogwa.
Au kaniroga. Yaani unakuwa unajiuliza, sasa imekuwa tena hapo unampenda kweli, sio masiara.
Afu yana time wala nini nini.
Sasa sikashajua umeingia. Wewe ushaingia anakuaje na time. Sasa unabaki kujiuliza mimi hivi jamani, usilikuwa namuona kama vile kasokwe.
Mm.
Mbona kama handsome boy mara hii?
Mm.
Imekuwaje? Sasa ile pale ndio inaanza, yani ndio inaanza kukukondesha wewe. Nuru inapotea. Kwa hiyo hata kama tunapenda tujicontrol tu, maana hamna dawa. Na huwezi kumkataza mtu asimpende mtu. Huwezi.
Haiwezekani.
Yaani kwamba wewe hamna kumpenda mtu fulani. Na huwezi kumchagulia mtu eti wewe mpende huyu au mtu wa aina hii.
Au mpende kwa kiasi fulani.
Au mpende kwa kiasi fulani.
Mm.
Haiwezekani.
Yaani weka kipimo hiki tu usipitilize.
Mm.
Huwezi kumpangia binadamu.
Mm.
Mtu anapenda anavyojisikia, anampenda mtu anayetaka, na mapenzi yanakujaga tu yenyewe.
Na kuna vitu ambavyo vinasababisha, unajua tulipokuwa katika umri fulani ule wa shule, ndo tunatoka toka shule ya msingi hivi tunaingia sekondari. So unajua umri ule. Kuna mwingine unaweza kumpenda tu anapotembea. Umeona eh?
So hivyo mpaka kesho ipo hiyo.
Usiseme umri ule. Mpaka sasa hivi unaweza ukawa wewe mtu unampenda full, yaani unavyomuona tu, lakini kwamba anavyoongea tu
Anavyoongea tu labda hivi.
Mtu akwambia mimi napenda sauti yako tu.
rangi, lakini napenda tu hivi basi.
Eh. Mm.
Hiyo
Kwa hiyo kile kile kimoja kikakusababisha ukawa unampenda
sababisha ukampenda.
Yaani ukateseka.
hatari. Ukateseka, kikakutesa kile kitu.
Hicho hicho kimoja alichokuwa nacho.
Mm.
Mwingine unakuta anampenda tu miguu yake ilivyokaa.
Eh.
Mwingine anampenda mtu pua yake tu.
Kwa hicho kitu kikasababisha wewe ukampenda zaidi, afu yeye akastukia kwamba huyu ananipendea hiki na anakutesea pale sasa.
Watu wengine wakikuangalia sasa hivi, ngoja mimi niuze. Jamani Asnati yule bwana kampendea nini?
Mm. Kumbe kuna kitu.
Yule bwana hata tumuoni hana chochote, lakini yeye mwenyewe anajua alichompendea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatuwezi kukataza watu wasipendane.
Mm. Mm. Mm.
Ila jamani watu
Maana kupenda, yani kupenda mtu inatoka mwenyewe moyoni mwako. Si ya mtu kupenda kwa nini akapenda.
hapo linakuja tu, hauwezi kulizuia na kile kikishakuja huwezi kukataza.
Mm. Hauwezi.
Kwa hiyo tujicontrol.
Yaani jikaze. Isifikie mpaka tena mnachukua na visu, sijui nini, mnaanza kuchinjana. Kwa sababu tayari watu wanakuwa wanaumizana, watu wanauana, kwa kupenda kupitiliza.
Kuna story moja ilikuwa kubwa sana, ilitokea Kigamboni. Umeona eh? Jamaa alikuwa na mpenzi wake. Umeona eh? Yule jamaa, yule mwanamke alikuwa anampenda kupita kiasi.
Yaani mwanamume anampenda mwanamke.
Mwanaume anampenda yule mwanamke hatari. Umeona bwana? Na yule mwanamke anajua kabisa kwamba jamaa ananipenda sana kuliko mimi ninavyompenda. Umeona? Imeenda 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 imeenda. Yule mwanamke akapata mchumba. Umeona? Akapata mchumba. Kupata mchumba, yule mwanamke akamfuata jamaa, akamwambia bwana sikiliza, mimi nyumbani ameniambia kuna mchumba ametokea. Na ameshaniambia bwana wewe inabidi kwa sababu mtu ushafikia inabidi fanyaje uolewe.
Uolewe.
Vipi wewe unanioa? Nimkatae yule mimi nikwambia upeleke barua nyumbani? Jamaa akasema bwana mimi uwezo wa kuoa sasa hivi sina. Ila mimi nakupenda sana. Yule mwanamke akamwambia najua, ndio maana nimekuja kufanyaje? Nimekuja kukuambia. Umeona bwana? Basi ikawa stage zote zinazoendelea kule anamfuata yule bwana hivi na hivi, anambia sawa. Wewe olewa tu, lakini mimi sina hela, siwezi kukuoa, sijajipanga sasa hivi. Lakini unajua mimi nakupenda sana. Umeona bwana? Yule msichana anambia sawa, mimi najua. Najua kwa unanipenda sana. Basi ikafika sasa kipindi yule msichana kesho yake anaenda kuolewa. Umeona bwana? Tunazungumzia madhara kupenda sana. Umeona bwana? Anaenda kuolewa, ikabidi aje kumuaga mwenzake, bwana mimi naolewa siku fulani. Akamwambia basi siku moja kabla ile siku.
Njoo nyumbani.
Njoo ghetto. Tuagane. Umeona bwana?
Yaani nenda kwa watu wagani.
Tuagane. Sawa sawa. Yule msichana kweli ile siku akaenda. Yule bwana akatoka na mfuko, yule mwanaume sasa akatoka na mfuko akaenda hadi kwao kwa yule mwanamke yule. Akamkuta mama mkwe anafua. Yaani mke wa yule mama yule demu wake yule.
Yule mwanamke.
Akamtupia mfuko akamwambia kula. Yule mama kufungua na kuta utumbo, kichwa, mikono ya yule mwanae.
Huyo alikuwa mshenzi tu.
Sasa huko kupenda au huko kumkomoa mtu?
Huyo alikuwa mshenzi.
Maana sasa kama huko kapenda, huyo sio kupenda. Penda gani? Sasa unampenda tena umtoe duniani, umempenda kweli?
Tukose wote.
Sasa sawa, yule mwanamke alimwambia, unajua nikwambie kitu, sisi wanawake inafika kipindi Danasra unahitaji kuolewa.
Penda gani?
Yaani inafika kipindi kabisa na wewe ukiwa mwanamke unatamani, ngoja na mimi sasa hivi niolewe niwe na familia yangu. Unatamani. Sasa yule mtu ambaye unaye unaona kabisa huyu hamna dalili zote za kunioa. Hazipo. Sasa tunapendana, kisa tutapendana mpaka lini? Mwisho wake nini? Kamfuata. Sio kwamba labda ingekuwa hivi, yule mwanamke kachukua maamuzi ya kwenda kuolewa tu kimya kimya. Yeye kasikia, lakini kamwambia bwana, mimi nataka kuolewa. Je, wewe unasemaje? Si ndio? Kwa sababu ndoa za Kiislamu ndio ni simple.
Very simple.
Haina shida yani, kwa sababu yule mwanamke alijua kwamba bwana yake anampenda, na hii kifupi wale walikuwa wanapendana. Lakini kwa kuwa walikuwa wanapendana, akaenda kumwambia.
Wale wanapendana, ndio maana hata mwanamke akatoka akaenda kumwambia.
Ila kwa sababu mwanamke alishaona mimi kiumri wangu najua umeshaenda.
Na mwanamke anatakiwa aolewe mapema.
Atakuwa olewe. Kaona sasa hivi atakuwa kupata familia yangu, lakini kamshirikisha mtu wake. Kama kweli mwanaume angekuwa anampenda, angemwambia baba, nasikiza nikwambie. Mimi kitu sasa hivi labda mahali nini mimi sina. Kama kweli unanipenda, nitafuta tena ya ubani tu. Tuoane, haya mambo mengine atafuata baadaye. Maana ndoa si ya watu wawili, wakishaliziana wao, hayo mengine ya ziada. Yeye amemjibu sina mpango wa kuoa, sina hela kwa sasa hivi.
Unaona? Ndio maana nasema huyo alikuwa sio mpendaji, huyo alikuwa mpendi.
Huyo alikuwa sio mpendaji.
Kwa sababu angekuwa anampenda. Sasa hapo nikwambie bwana, mwanamke ndiye alikuwa anampenda mwanamume. Na ndio maana hakuweza kufanya jambo lolote bila kumshirikisha. Kwa hiyo pale sio mwanamume ndiye alikuwa anapenda, pale alikuwa anapenda mwanamke.
Kwa mwanamke pale ndo anapenda zaidi, alikuwa anampenda yule mwanaume
Pale ndio mwanamke alikuwa anapenda.
Kuliko mwanaume.
zaidi.
Na ndio maana akawasema kutokana na kama ulivyosema, ukishafika umri unatakiwa uolewe. Kule wazazi wanakuambia wewe Sasa hivi usha shule usomi wala nini, ushakatokea mchumba, kwa nini usiolewe?
Mm.
Yeye kwa pinga wazazi wake kashindwa, na ikiwa mtu wake anampenda, ikabidi aende akamwambia bwana, mimi nataka niolewe.
Mm. Mm.
Kama yeye kweli yule mwanamume alikuwa anampenda, angemwambia kule usiolewe.
Mm.
Angemzuia.
Wewe usiolewe, kama vipi wewe tufanye mpango wote, mimi ukae na mimi, yani hata ndo amwajara waozeshwe. Huyo ndo angekuwa anapendana.
Mm.
Kutoka si uwezo wa kipesa huna,
Mm.
Hana.
ambia basi wewe kule usiende, wewe hata hiyo siku ya ndoa toroka njoo huku.
Mm.
Wazazi lazima wangepata hasira, wangemuozesha kwa nini?
Kwa
Mm.
Kwa hasira.
hasira.
Kwa hiyo pale
Kuna mtu aliolewa huko anapigwa vibao. Mwanaume hana kitu, wazazi hawamtaki.
mshaelewa. Kwa hiyo huyo sio kama alikuwa anampenda, yaani huyo mwanamke ndo
Mm.
Huyo mshenzi tu alikuwa.
alikuwa anampenda.
Kwa hiyo nao ni madhara ya kupenda.
Ya kupenda. Yaani pale mwanamke ndo alikuwa amependa sana, ndio maana akaamua kumshirikisha mpenzi wake kwamba asijisikie vibaya.
Mm.
Mm.
Na muda mwingine mwanamke akaona saa nyingine alikuwa hana kweli mpango wa kuolewa moja kwa moja, alikuwa anamjaribu bwana wake amuone muoaji kweli au ndo mzinguaji.
Mm.
Sasa mtu akishakujibu neno kama hili kukatisha tamaa, unaona sasa kwa jibu kama hili mimi hapa niolewe tu, hata kama niolewe, hata kama nilikuwa sina mpango wa kuolewa kwa sasa, lakini hapa hamna matumaini.
Mm. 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 Mpango umeisha. Mm. Mm.
Kwa akaona ngoja nifanyeje, niolewe.
Mm.
Naenda kumchukua chukua utumbo na vichwa, anaenda taka kakaange alete barabarani.
Mm. Mm.
Tena kama ndio wapo uone kwamba yule mwanamke kweli alikuwa anampenda. Kwa sababu kama alivyosema tu kwamba mimi sina ratiba hiyo, yale tena ninakuja njoo tuagane, yule mwanamke angekuwa hana mapenzi naye asingeenda.
Mm. Mm.
Asingeenda. Uona niambiaje tuje tuagane, mimi naolewa kesho au kesho kutwa au wiki ijayo.
Ila kutokana yeye ndo anayempenda. Kwa sababu unaambia tuagane nini?
Naagana nini?
Kwa hiyo mapenzi ya kuzidi yana madhara.
Tena makubwa.
Sana. Kwa hiyo pale mwanamke ndo alikuwa anapenda sana, ndo madhara ndo kama haya.
Mm. Kwa mwanaume labda madhara ambayo madhara ambayo yanamtokea mwanaume akiwa anapenda sana, anampenda zaidi mwanamke kuliko yanapopendwa na mwanamke. Mwanaume huwa kuna madhara gani ambayo huwa yanatokea?
Si unasikia mtu anajinyonga? Kwani hujasikia watu wamejinyonga kwa ajili ya mapenzi?
Anajua yeye anamuua na mpenzi wake.
Anajua. Mwingine anamuona mpenzi wake, mwingine anajua mwenyewe. Ni madhara ya kupenda sana.
Akishajiua yeye akimuua na mpenzi wake, na maana hamna alichokiacha.
Ilitokea sio ni Mwanza mwaka uliopita, sio ni mwaka juzi, yule jamaa ambaye alimpiga yule dada bastola afu na akajipiga.
Nahisi Mwanza. Akajipiga na yeye.
Madhara ya kupenda kupita kiasi. Lakini sasa ambacho mimi kinanishangaza kwamba kupenda kunatokea tu sasa.
Na hapo.
Ndio kupenda kunatokea, ndio jitahidi kujikoni. Yaani huo, yaani usionyeshe sasa, yaani mimi ndio nimependa hivyo maskini ya Mungu.
Yaani mpaka yule mwenzako ajue kama umempenda sana.
Yaani hata kama unampenda unahakikisha mimi mwenza wangu nampenda sana.
Mm.
Jitahidi kufanya nini?
Mm.
Yaani jitahidi yani kujizuia kwamba asione, usifanye nini?
Mm. Mm.
Asione yule mwenza, yaani asije kugundua kwamba huyu mtu mimi ananipenda sana.
Eh. Mm. Eh.
Yaani jitahidi kujibanabana, japo haiwezekani lakini
Mm.
Kujibana nayo ngumu pia, ufanye masiara.
jitahidi. Yaani haiwezekani lakini
Eh.
Mtu unayempenda watamani uongee muda wote.
jitahidi.
Watamani kumuona muda wote, wajikaza vinashindikana.
Na ubaya wa mapenzi ni vitendo.
So maneno.
Yaani wewe sio maneno gumie tu napenda, napenda, kuna vitendo tu unavifanya pale.
Kuna tena
Na ukivifanya wewe unajua kabisa huyu mimi ananipenda sana.
Lazima kuna kitu, kwa sababu huwezi ukawa unamwambia mtu kwa mdomo.
Wewe tunaambia mimi nakupenda, mimi nakupenda, mimi nakupenda.
Mimi nakupenda sana.
Hapana. Mapenzi ni vitendo.
Haoni chochote. Sasa mtu anashangaa huyu pia ananipenda anikejeli.
Ananipenda vipi?
Basi kwa ananipenda wimbo.
Eti umelala tu asubuhi unaamka kukutana neno I love you.
Mm.
Inahusu.
Mm. Hata wazazi. Hata wazazi. Mzazi anaweza kaa na watoto labda watatu. Afu mimi mwanangu nampenda, lakini kuna mtoto mmoja pale tokea kitu anachotaka anapewa. Lakini kuna mwingine akiona mimi nampenda, nampenda huyu, nampenda sana huyu, nampenda sana, lakini yule kule anachotaka anapewa. Anachotaka anapewa. Watu wataona anapendwa sana yule.
Lazima anapewa.
Mzazi muda mwingine unakuta anaweza akakuomba wewe hela, alafu akampa yule mwingine pale.
Mm, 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 mm.
Hiyo inatokea.
Mwanangu mimi ni unavyoniona na matatizo, ukachukua shilingi 20,000 ukamtumia, ukimtumia mzako akachukua 15,000 anampa mwanae.
Mm.
Yeye anabaki na 5,000.
Mm.
Alikuwa na shida wala nini?
Mm.
Hiyo ipo. Kwa hiyo bado kwenye kupendana vile vile kama ulivyoongea kama bwana, lazima mtu anayekupenda kuna vitu atafanya tu.
Mm. Mm. Vitendo. Yaani pale kuna vitendo.
Atafanya ili kwa sababu mtu anayekupenda hawezi kufurahi kukuona wewe una mawazo au wewe una matatizo, alafu uwezo wa kusaidia anao akaacha.
Mm. Eh.
Lazima atakusaidia.
Tena hata kama hana uwezo atajikakamua huyo.
Mm.
Atajikakamua akishe, kwa sababu tayari anataka kuona wewe uwe kwenye hali nzuri.
Anajikakamua ili mradi akuone, ili mradi ajionekane.
Mm.
Anataka kuona kuwa kwenye hali nzuri, kwa lazima atakusupport kwa chochote.
Kwa hiyo pale lazima utagundua kweli huyu mtu ananihitaji mimi au ananipenda mimi. Ila si mtu akaa tu anaamka I love you, I love you, I love you, maana yake nini?
Sasa unajibanaje? Yaani unajibana vipi au unajizuiaje huyu mwenzako asione unampenda zaidi?
Kuna watu wengine kinachowaumiza hawajui kukataliwa wala yani wao hawajui kama hilo neno halipo. Yaani kuna mtu mwingine Nasra ukimwambia, yani kumwambia kwamba bana mimi sitaki kuwa na wewe. Ndio pale anapotafuta sumu zilipo. Anakoroga, anakunywa au anakufuata mchochoroni, anakupiga roba la mbao.
Ndio Asnati yule ndo kapenda.
Mpango unakuwa umekuishia.
Yaani anakuwa anakufanyia vile vituko au ndio kama hivyo anakuwa anakuchafulia jina. Huyu mwanamke usimuone hivyo, kashapita na mimi, kashapita sui na nani na Rashidi na nani na Hasani na Ali, anakutibua tibua yani. Anahakikisha yani wewe pale unakosa thamani. Hataki kukubaliana na ukweli kwamba huyu mtu anihitaji, niachane naye. Ehe. Sasa ile kupenda kupitiliza ndo hakubali. Yaani kwamba anataka kukubali kwamba Nasra mimi anihitaji. Acha nimwache na maisha yake, mimi nifanye mipango yangu. Ndo atamchafulia jina, maiviza atamtupia. Ikiwezekana kama kuna mganga karibu mgundu atamtia. Kila anapopita anuke maiviza. Bwana yote asimtongoze. Sasa ndo nini?
Sasa kwa mfano mke na mume sasa. Mke na mume, mwanamke anampenda sana mwanaume. Sawa. Na tumeona kwamba mapenzi ni vitendo. Hayajifichi. Yaani huwezi kujificha kwamba mimi unampenda lakini unajificha, huwezi.
Huwezi.
Sasa utafanyaje fanyaje? Yaani hapa mimi nataka kujua hapa. Yaani utajifanyaje fanyaje, utajiziba zibaje huyu asijue kama mimi ananipenda zaidi.
Kwa mtu na mke wake, kwa mfano, mwanamke unampenda sana mume wako.
Sasa wewe hutaki ajue kama mimi utafanyaje yani?
Hutaki ajue. Na mwanaume labda muda mwingine kashajua kama wewe unampenda sana. Kwa hiyo naye anafanya vituko vya makusudi.
Yaani nikwambie kwanza nani Asnati.
Unacho
Kama mwanamume tayari kashagundua anapendwa sana, au wewe mwanamke ushagundua kama mwanamume yule anakupenda sana, yani hiyo kuiepusha tena, yani ni ngumu sana.
Unaiepusha hiyo. Hiyo.
Kuiepusha.
Yaani unaiepushaje ndio nataka nijue hapa.
Unaiepusha hiyo. Wewe Danasa uje kuwa na roho ngumu wewe. Unajua kuna muda unataka uishi roho ngumu ili maisha yaende.
Utaiepushaje?
Mwanaume sikashajua kwamba wewe unampenda sana.
Na unampenda kweli sasa, sio kama
Na kweli unampenda, sasa kajua tu unampenda, si ndio kama hivyo unasema bwana kuna vitendo ambavyo unafanya kagundua. Sasa pale ndo niliposema inabidi ujikaze. Sikarudi saa 6 usimuulize. Sasa hii salama mzima mzima. Namwekea chakula, namwekea maji ya kuoga, naenda kulala. Kitanda chako shatandika, mnalala.
Kimya.
Kimya. Hata kama ikiwa inauma vipi. Yaani kuna vitu lazima ujifundishe kufanya. Yaani sio kila kitu basi mimi ndo utalegea kila siku. Asubuhi na muandalia nguo zake kaondoka zake kazini, unakaa. Kama ulikuwa na tabia kumpigia pigia simu utampigia tu mchana, mume wangu za saizi umekula sijala si hivi hivi, haya poa poa. Kachelewa karudi tena saa 8 ya usiku, kagonga wewe mfungulie. Sasa hizi salama, mmeshindaje? Tumeshinda salama, sijui kazini huko. Ah, huko wazima, haina shida.
Umekula mikausho.
Yaani sasa pale unaenda chooni unalia, kutoka hapo unanawa. Ila kwa sababu si inauma, lazima unaingia bafuni unalia. Kutoka hapo unaoga maji, unatoka zako nje unakaza. Mkavu, usilie mbele yake.
Sasa siku akirudi akukute, hata kama uko hauna usingizi, akigonga unajifanya kwanza kama umelala.
Tena unafikicha macho ya usingizi mzito, kumbe muongo.
Unamwacha nje kama lisali moja hivi.
Unamwacha ndo hata lisali fiki, lakini kidogo unajifanya kama yani kama ulikuwa usingizini hivi, sio anagonga tu ushafungua, anajua huyu alikuwa hajalala huyu alikuwa sasa.
Hauna hata usingizi. Alikuwa anasubiria mimi. Sasa wewe unamwacha kama dakika 30 nje pale, unajifanya ndio ulikuwa ndio unaamka sasa na kwamba usingizi mzito. Yaani kwamba ukitoka unakuwa unapangusa macho. Najua wewe alilala. Kumbe muongo, ulikuwa unahesabu dakika muda wote. Uko macho.
Wasio kamkaba huko. Wasio kamkaba.
Sijui itakuwaje. Yaani ile kumpigia roho inaku
Sio kwa kwani nafikiri mtu anayependa na wasimkabi. Sasa si yupo na nani huko?
Ndo wazo nalowaza.
Kwanza kunakuwa kuna roho mbili.
Ah, nasema pale akataka kuongea sasa pale.
Eh.
Wewe unamkazia, unaona msikamkaba hapo nje hapo.
Eh. Eh.
Si akamkaba kwa si akarudi kule kule kwanza, si akarudi kule kule.
Asante kule.
Akili mbili pale unakuwa kuna watu wawili wanashirikiana pale.
Eh.
Mmoja mwache, mmoja mfungulie, acha ujinga wewe.
Eh.
Unajiga sema bwana mwache, kuna nyingine mfungulie.
Mm. Sasa unampenda wewe?
Wewe unampenda wewe, ataondoka.
Eh.
Akiondoka umpate tena mambo yako bure.
Na akiondoka na huko huko shauri yako.
Eh.
Unaweza ukanyanyuka paka mlangoni, huyu ngoja nimpe kwanza akili. Mwingine anakuja, "Eh bwana wewe, nakuonea huruma."
Mm.
Hey, utalia na mito hapo, mwisho wako nitakufungua jifanya kutoka kwa mka, ume mnafiki mkubwa una lolote.
Mm.
Kwa hiyo lazima kuna vitu wewe unakaza, na mwanaume akishaanza kuona tu mbona siulizwi, mbona afokifoki, mwenye anaanza kuongeza masaa ya kurudi.
Mm.
Aya, kama sio kuja saa 8, atarudi saa 6, atarudi saa 5, atarudi saa 4.
Mm. Kwa mapenzi anakuwa yeye ndo anayaongeza sasa.
Kwa sababu atagundua huyu mwanamke ana shida gani, mbona niulizi kitu? Wewe unamuuliza uliza mtu muda wote, unamuuliza tu, unamuuliza tu, hujui kama unampa kichwa.
Mm.
Kwanza wajua stati wanaume wanakimbia nini usipomuuliza kama hivyo? Anajua kabisa huyu kapata mtu mwingine. Sasa ndo pale kumbe una tena ufanya vizuri ukimwona kama ndo siku za weekend kashinda nyumbani,
Kumbe una lolote.
Mm.
wewe hata kama una safari yote. Kwa
Mm.
Unaaga.
sababu yeye anapenda akuuzi, wewe jiandae pale ogaoga tayari ilembe vizuri.
Mm.
Mume wangu mimi naenda sokoni. Ndio lazima atakuuliza sokoni huko leo ndo naenda namna hiyo.
Mm. Mm.
Wewe si akupenda nataka wewe ndo unampenda sana. Sasa yeye na wewe labda
Mm.
Unamrudisha yani hapo unamrudisha kisaikolojia, yani unamrudisha hapo.
unamrudisha kisiasa. Mwenyewe anakurudisha.
Mm.
Tabidi arudi tu. Haina haja ya kupambana muda wote nani umwezi. Sasa inabidi utumie njia.
Mm.
Yaani hiyo ndio njia mbadala ya kutumia. Utakimbilia kwa mganga atakupa dawa leo utaoga oga kesho karudi vile vile. Sasa mrudishe hivyo.
Technique.
Hamna haja haina haja ya kwanza kupigishana makelele.
Unatumia technique. Mm.
Kaja nimeshiba, mwambie saa haina shida. Chakula chukua weka kwenye friji mnalala.
Mimi mwenzio shemeji yangu aliwahi kuja kunishtakia.
Mm.
Aliniambia, shemeji, nakuomba nyumbani. Haya, nimeenda kule nikajua siku kuna kesi gani.
Mm.
Nafika pale ananiambia tutoke kidogo tukakae pembeni tuongee. Tunaenda pale ananishtakia swala hilo, mdogo wako mimi nashangaa siku hizi. Mimi inawezekana hata siku mbili sijarudi nyumbani, lakini nikirudi nyumbani hata kuniuliza niulize. Inaelekea ndugu yako ana mtu nje.
Mm.
Umeona hiyo? Ndio baadaye kuja kumuuliza mdogo wako ananiambia, yeye anataka nitese.
Mm.
Yaani hata akaamka asubuhi akiondoka kazini arudi anampa mtu tu hela peleka la matumizi nyumbani. Kwa hiyo mimi nikamwangalia nimfanyaje huyu?
Mm.
Mwenye akarudi katika training.
Ni kazi tunamkazia, yani wewe unakuwa huna hata habari kuliko kujitia mipresha, taka kupauka ukonde, haina haja. Kwa wanawake muwe na mikazo, tujikaze.
Mm.
Tukipenda sawa, tupende, lakini tuwe tuna kiwango sasa. Kuwe kuna kiwango fulani, usipitilize sana. Inakuwa sio hatari kwa afya yako. Jamani, muda umeenda, tutakuwa tufunge kipindi, tupishe vipindi vingine viendelee. Danasa, una kitu yani kitu gani cha kuongezea kwa hawa watu wawili waliopenda kupitiliza? Kuna mmoja kazidi hapa.
Mm.
Na mimi ninachowashauri wasipende kupitiliza. Yaani unachotakiwa kupenda kupende sawa na mwenzio. Ukimwona mwenzio yuko chini kimapenzi na wewe rudi chini. Ukimwona kama yuko juu na wewe zidisha mapenzi, ndio nyumba itakuwa nzuri.
Bwana.
Mimi naona bana mwanamke atakuwa mpende zaidi mwanaume bwana. Mwanamke anatakiwa ampende zaidi mwanaume kutokana na mwanaume anakuwa na majukumu mengi, anahitaji kuliwazwa. Kupetiwa petiwa, kuliwazwa. Yani kuna mambo fulani ambayo mwanaume anatakiwa akitoka kazini akutane nayo ya ajabu ajabu, yani kutoka kwa mwanamke matamu matamu. Kwa hiyo kama mwanamke upendo wako haujazidi sana, hawezi kumfanyia mwanaume haya mambo. Kwa hiyo mwanamke upendo wake ndo uzidi, ampende zaidi mwanaume kwa sababu mwanaume ndo mtu wa mishemishe na mikakati na mchakarikaji. Lakini jamani, tukiachana hivyo pia tumeona madhara, lakini kupenda zaidi, upendo ukiwa umezidi zaidi pia kuna madhara. Kwa hiyo jamani, tujicontrol kidogo.
Sawa Sawa, mimi siongei sana, mimi mdogo jamaa, mambo hayo mimi siyajui. Mimi bado sijafikia huko, kwa hiyo mimi sina cha kuongea zaidi. Mimi nafunga kipindi. Nilikuwa nasikiliza wakubwa hapa tu wanavyoongea. Nilikuwa nachangia mada tu, sina jinsi. Kwa hiyo tunafunga kipindi jamani, mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na Mbwana Matiku. Tunawashukuru wapenzi wa TikTok jamani wote mnaotusupport, tunawapenda sana kwa elimu.